Mjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo za habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye hii channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe, una comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukitujuza moja kwa moja unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo ndipo tunaweza kuajouter kwenye group letu ya WhatsApp ili uendelee kupata habari za asubuhi, mchana na magharibi. Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe. Na kwenye habari zetu za asubuhi ya leo utakuunga moja kwa moja na RTNC ili ufuatilie habari kwa lugha ya Kiswahili.
Zamisha kabisa mazao ya nchi. Basi kutokana tu na bei ya vyakula ya kutokea nje na ya nchi, hali hiyo iko nazorotesha vile vile hali ya uchumi wa nchi. Nafaa tudamanishe kabisa mazao ya nchi yetu. Upande tu wa urais huko ni sheria ya kuanzishwa kabisa sherehe iliweza kuongozwa uko upande wa Gare Centrale ya mji wa Kinshasa, kuanzishwa kwa treni ya kusafirisha watu kwa njia ya reli ya Kinshasa Matadi iliweza kabisa kuongozwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi mwenye aliweza kufungua kabisa mlango wa kuweza kusafirisha raia katika mavago hiyo mpya ya kunako urefu wa njia ya kilomita 365. Basi kwa shabaha hiyo rais aliweza kabisa kupokea mawago hiyo saba ya kuweza kusafirisha raia mavago hiyo iliye kabisa uzwa kwa miaba ya pesa binafsi ya ofisi ya uchukuzi yani ONATRA kwa mahusiano tu pamoja na shirika moja ya Uchina yenye ilikuja kabisa hapa mjini Kinshasa kutokea Matadi. Inafungua kabisa njia ya reli yenye iliweza kutengenezwa kisha mporomoko ya udongo pia kuzeeka kwa vifaa vya kazi. Basi mkurugenzi wa ONATRA Martin Lukusa aliweza kabisa kumshukuru rais kwa kitendo hicho yenye alikuwa akiaidia na leo imekamilishwa. Upande wa chumba cha usenati huko mtajua kwamba kiongozi wa chumba cha usenati Bwana Jean Michel Sama Lukonde aliweza kuwasili jana Ijumaa mji wa Lubumbashi kujimbo la Haut-Katanga. Huko aliweza kupokelewa na umati wa raia kwenye uwanja wa ndege ya Luano. Pia liwali Martin Kazembe mwenye aliweza kuwa kitako kunako uwanja wa ndege kwa kuweza kumpokea. Basi mbele ya waandishi aliweza kabisa kusemea kisa cha ziara yake upande huo, kwani ni jua kuweza kujua kabisa hali ya kijamii, ulinzi, pia kiasili na kuweza kuangalia vile vile hali ya maendeleo ya jimbo ya Haut-Katanga. Aliweza kutosheka kabisa na hali ya mapokezi ya raia wa upande huo na aliweza kusifia vile vile diplomasia yenye kuendeshwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi. Alijulisha kwamba memba wa Union Sacrée wote wako nyuma ya Rais Felix Antoine Tshisekedi, kwani anawapelekea tu namna gani waliweza kabisa kuhudhuria katika Congress ya pili ya Union Sacrée yenye iliweza kuongozwa hapa mjini Kinshasa. Upande mwingine mtajua kwamba muda wa siku mingi bila kutumikishwa kabisa mpango wa kazi ya maji safi ku kijiji Mulwani kunako sheferi ya Tumbwe katika jimbo la Tanganyika ilirudilia tena kazi yake na huko zaidi ya wa ex combat 600 waliweza kabisa kupokonywa silaha. Basi mkuu wa sheferi Tumbwe alisema kama kazi ya majengo ya misalani pia macho ni ya lazima kabisa kwa ajili ya usafi ya raia. Pia alimshukuru Rais Felix Antoine Tshisekedi mwenye aliaidia wakati aliweza kupita upande huo wa Tanganyika. Pia amekamilisha kwa siku ya leo baada ya maji safi. Kuna vile vile Majengo ya misalani kwa ubora wa raia. Basi yote ile inatokana tu na aidio pia makamilisho ya rais kwa ajili ya raia wa chefferie hiyo ya Tumbwe kunako jimbo la Tanganyika katika kijiji Mulwani. Raia hawa wanatosheka kabisa na kitendo hicho. Upande wa ITPR huko mtajua kwamba kutokana tuna hali ya kujaa kwa maji ndani ya mji wa Kinshasa, ndiye waziri wa ITPR John Banza Lunda aliweza kabisa kuanzisha kazi ya kuondoa kabisa mchanga pia uchafu ndani ya jito Kongo kwenye kutokea upande wa Bengaliema hadi kuendelea. Kazi hiyo itakamilisha kabisa, itaweza kukamilishwa na shirika la OVD, ofisi ya OVD, kwa kuweza kufungua tu njia ya maji ya mito yenye kuingiza maji ndani ya jito Kongo. Basi ndiye wataweza kabisa kuondoa mchanga katika ziwa Kongo na mito mbalimbali yenye kuingiza maji yake katika jito Kongo, sawa vile mto wa Gombe nao vile vile wataweza kuondoa uchafu, kwani kuna uchafu kabisa, umati wa uchafu yenye kujaa katika mito mbalimbali na inajitupa kunako jito Kongo, na yote ile inaleta hasara kabisa ya kujaa kwa maji. Upande mwingine mtajua kwamba ni katika kwa kuweza kudamanisha kabisa hali ya mradi ya kutokana tu na uongozi wa maligi ya wale wenye kutetea kabisa haki ya watu wenye walema pia wengine wakosefu, itaweza kabisa kufanyika. Tufuate.
Mie ni presidenti wa kikuu kubwa ya walemavu katika Kongo, FECOPEA en sigle. Leo tulikuya kukutanana hapa juu ya kusumulia juu ya sheria ya udongo ya chakula bora kwa walemavu yenye ilikuwa organisée pa EDP HV kupitia programme ya We Are Able. Tunalomba kwa waongozi waangalie namuna gani ya kusindikiza hii projet parce que itarahisisha maisha ya walemavu na kupitia unajua kama itaaméliorer maisha ya walemavu, itaaméliorer communauté ya walemavu. Kwa kifupi njo mawazo hii ni atelier tukamata siku mbili juu ya kuanalyser kwanza ba arrêté avant ya kuadopter projet. Njo kwa kifupi message ile nilikuwa napenda kuwapatia.
Tunajielekeza upande wa Kasai kumjua Tshikapa kwenye kuliongozwa kabisa kikao juu ya kutengeneza hali ya mahusiano kwa ajili ya wateule wa jimbo wenye walihimizwa na wataalamu wa ANAPI. Ukomo ni kuwa kabisa kuwaonesha jinsi gani ya kuweza kuwa pembeni ya raia kwa kuelewesha raia matengenezo ya hali ya mambo kutokana tu na mabadiliko ya siasa pia ya maendeleo ya jimbo. Basi waziri wa jimbo wahusika na mambo ya ndani wa jimbo ya Kasai mwenye alifungua pia kufunga kikao hicho alisifia kuwa kwa kikao hicho chenye kiliruhusu kabisa wahudhuriaji kuweza kuelewa hali ya mambo namna gani kuunda shirika pia maendeleo yote yenye kuwa upande huo, na wanaweza kuangalia namna gani ya kuweza kuleta maendeleo kwa raia, kuweza kuwa pembeni ya raia wenye waliweza kuwateula, kuweza kuhimiza raia kutokana na hali ya maendeleo ya jimbo. Upande wa chama UDPS, kwani kiongozi makamu wa vijana ya UDPS Christian Lumu amealika kabisa raia wa Kongo kwa kuwa nyuma ya Rais Felix Antoine Tshisekedi, kwa kuona kama inafaa raia wa Kongo wajiunge wote juu ya kurudi kwa amani sehemu ya mashariki ya Kongo. Basi amealika vijana kwa kutegemea vile vile majadiliano kati ya Wakongomani kutokana tu na onyo ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Kwenye wakongomani watakaa kabisa pamoja kwa kusemea kuhusu kesho ya Kongo, pia amani ya kudumu ndani ya nchi na namna gani kuongoza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sheria mpya itakayeongozwa kuongoza nchi. Bwana Christian Lumu alijulisha vile vile kama DRC ina lazima kwa wakati huu ya umoja kuwa nyuma ya FARDC na kuweza kukinga kabisa eneo ya nchi. Aliweza vile vile kutoa angalisho kwa wale wenye kujiunga kwa kuweza kupiganisha nchi. Amealika vile vile wakongomani kwa uchunguzi zaidi juu ya kumgundua adui. Upande wa mtaa wa Bumbu uko mtajua kwamba kwa kuweza tu kutumainia kukazanisha ulinzi kwa raia wa mtaa wa Bumbu, mkutano wa kamati ya Bumbu ya ulinzi kuhusu ulinzi uliweza kabisa kuongozwa jana siku ya tano tarehe 5 Septemba basi na waziri wa kijimbo ausikae na mambo ya ndani Thierry Chitenge aliweza kuwapo kitako. Aliendesha mkutano huo ni mnyampara wa mtaa wa Bumbu Marie Georgette Yangbato. Basi ukomo kabisa ni kuweza kumjulisha kabisa hali ya ulinzi ya mtaa huo na kujua kazi ya kufanya juu ya kuweza kabisa kuishi kushimika kabisa masusiate mupya katika mikoa pia mabarabara ya mtaa wa Bumbu juu tu ya kuweza kukomesha hali huyo ya uyangu yangu, hali ya ujambazi na kuweza kutia vile vile usalama katika mtaa huo wa Bumbu. Basi mkutano wa kamati ya ulinzi kisha ya ulinzi kisha majambo mbalimbali yenye iliweza kupitikana pale Bumbu. Gisi mnajua kabisa kulikuwa hali ya kuzoroteka kabisa ndani ya mtaa wa Bumbu kutokana na hali hiyo ya vijana wale wa jambazi. Na ni katika habari ya Bumbu ndiye tunatoa nukta kwa habari ya jioni ya leo. Tunapiga asante kwa wote waliotufuata kwa makini nyumbani kwao. Asante kwa wafundi waliotuwezesha ili tuweze kuwapeperusha taarifa habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, na acha nafasi kwa Charlotte Kabanga Ngoi katika lugha la Chiluba. Jioni mwema.